E bwana, we are back again. Let's talk about Diamond Platnumz, Chibudi Chibudenga. Kama kawaida unavyomfahamu, baada ya kuwa ni kinara ama mtu ambaye ametembea na mademu wengi warembo kutoka nchini Tanzania, lakini pia na nchi za jirani na vile vile nchi za kimataifa, kwa sababu hatuwezi kujua huko kunaendaje. Baada ya kudeti na Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya, ambaye wamezaa naye mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Nasibu Junior, Diamond Platnumz hivi sasa ameibuka na ishu nyingine tena na mtoto wa mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Tanzania, mtayarishaji mkongwe sana. Nikizungumzia mtayarishaji namzungumzia P-Funk Majani ambaye ana mtoto wake huyo ni Mdachi. Diamond Platnumz ameposti picha hii hapa, as you see, akiwa amemwonyesha mtoto huyu hapo ama msichana huyu hapo katika ukurasa wake wa Instagram, afu akamtagi jina lake na kuandika ama kuweka emoji ya men. As you see, tukiingia deep zaidi kwa picha ya msichana huyu hapo ama akaunti yake, tukiangalia ni picha nyingi sana, tunakuta msichana ameweza kuposti vitu vingi sana na ana almost followers 59.5K, na pia amefollow watu 594 na ameposti posti 55 peke yake, hajaposti zaidi ya hizo hapo. Posti yake ya kwanza kabisa aliposti mwaka 2019 Januari tarehe 31 ikiingia mwezi wa pili hivi mwaka 2000 na so ana almost kama posti yake ya kwanza ina kama miaka 2 hapo katika ukurasa wa Instagram, ama mwaka mmoja na miezi kadhaa. So ni msichana mrembo, kimcheki anavutia kinoma noma. Hii ndio posti yake ya mwisho kabisa aliposti. So Diamond Platnumz ameibuka kwa mtoto huyu hapo wa P-Funk Majani. P-Funk ambaye ni mtayarishaji na watu wengi wamekuwa wakimuogopa sana mtayarishaji huyo wa music kutokana na ule ubabe wake ama uwezo wake wa kufanya vizuri, lakini pia kutaka kufanya kazi na wasanii ambao wanafanya vizuri. So ukiangalia akaunti yake hiyo, ukicheki vizuri, anajiita ni personal blog alafu Tanzania Dutch. So low gratitude UK kama unavyoona double LM at KCL Patricia nini gmail.com, subscribe to my YouTube. Tukiangalia katika YouTube channel, tuone vizuri huyu, lakini tukiangalia hapa tunamuona Juma Jux ambaye ni mwanamuziki, lakini kuna Beka Flavour, kuna rafiki wa Diamond Platnumz, watu wengi hapa, almost watu 12. Tukifungua ndani zaidi tunaweza tukaona kuna Maboko, kuna Will Sambur, huyu ni presenter kutoka Kenya. Lakini kikubwa nilichotaka kukuletea ni hiko, hebu tuingie deep katika akaunti yake ya YouTube tuweze kuona ni kipi anachokifanya, kwa sababu hapo ametuwekea kwamba subscribe to my YouTube channel, na ukiangalia ni Pate Aika anajiita hivyo, lakini hakuna chochote ambacho amekiweka katika ukurasa wake wa YouTube. Ana subscribers 133. Je, ni nini ambacho anakifanya huko katika ukurasa wake ama mtandao wa YouTube? We don't know, tusubiri kile ambacho atakuja kukifanya, lakini kikubwa nimechokuletea ni kidogo sana ambacho nimetaka ukijue kupitia hapa Special for You TV. Komenti yako ni muhimu sana, nitakushukuru sana, nasema asante sana. Diamond Platnumz alichagua picha hii hapa kama unavyoiona mtu wangu. Hii ndio picha Diamond Platnumz alichagua jamaa ambayo aliweza kuiposti na kufurahi. So tunaangalia da, ana picha kalikali, anakaa kitanasha tanasha fulani hivi, lakini nyuma ana amejaa kinoma noma as you see. Mimi sina mengi. Diamond Platnumz naona atatusua ama atatoboa akiwa na demo huyu hapo ambaye anajiita kwa jina la Pate Aika. So yangu ni hayo, ama anajulikana kwa jina lake halisi anajulikana kama Patricia. Ni nini anachokifanya tutakujuza zaidi, tutaendelea kukujuza kwa sababu Special for You TV, Home of Trends, kukusogezea vitu kama hivi hapa ndo langu jukumu na ni vitu vya msingi sana. Nasema asante, jina langu Jack Special kutokea Special for You TV. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, tusisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa Special for You TV. Nasema.